Udhibiti wa kemikali bashirifu, ambapo shirika la UNODC kupitia bodi ya kimataifa ya kudhibiti dawa za kulevya INCB imetambua mchango wa Tanzania na kuiteua mamlaka yetu hapa Tanzania kutoa mafunzo kwenye nchi 9 ambazo ni Rwanda, Burundi, Madagascar, Zambia, Malawi, Ethiopia, Msumbiji, Eritrea na Mauritius kuhusu udhibiti wa kemikali bashirifu. Hili si jambo dogo na inaonyesha kwamba kazi inayofanywa inaonekana na taasisi hii imeweza kujipambanua kimataifa. Hongereni sana Mamlaka ya Udhibiti na Uzuiaji na Kupambana na Dawa za Kulevya. Heshima hii mliopewa pia muitumie kuimarisha mahusiano na nchi hizi, hususan kwenye suala zima la kubadilishana taarifa za kiintelijensia zinazohusiana na biashara ya madawa ya kulevya. Wakati tukisisitiza ushirikiano kati yetu na nchi jirani, mkazo mkubwa uwekwe katika ushirikiano baina ya mamlaka za kuzuia na kupambana dawa za kulevya za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Serikali ya Mapinduzi Zanzibar. Lazima kuwe na kufanya kazi kwa karibu zaidi. Lazima kuwe na ushirikiano mkubwa zaidi. Kama mnavyofahamu, bandari zetu ni milango ya kuhudumia usafiri na usafirishaji wa bidhaa kwenda nchi jirani. Inawezekana baadhi ya wahalifu wakatumia usafirishaji wa shehena hizo kupitisha dawa za kulevya. Na ndiyo sababu ninasisitiza umuhimu wa kubadilishana taarifa za kiintelijensia na nchi jirani, lakini pia kufanya kazi kama taasisi moja baina ya bara na Zanzibar, kwa sababu milango hii Zanzibar iko wazi sana. Mtu akitoka duniani anaweza kuingia njia yoyote, anaweza akaingia Zanzibar, na kutoa Zanzibar kuleta bara ni kazi nyepesi sana. Kwa hiyo tushirikiane kwa karibu zaidi ili tuweze kushinda au kuongeza mapambano dhidi ya madawa haya. Ni matumaini yangu kuwa maboresho yanayoendelea kufanywa kwenye bandari zetu yatajumuisha ufungaji wa mitambo ya kisasa itakayosaidia kubaini shehena zinazopitishwa zikiwa na dawa za kulevya ndani yake. Hata hivyo, kuwa na mitambo ni jambo moja, lakini kuwa na watendaji wenye uadilifu ni jambo la pili. Tukiwa na mitambo bila watendaji wenye uadilifu, hatutapata matokeo tunayoyatarajia. Tunahitaji watumishi wenye uzalendo wanaoweka mbele maslahi ya taifa. Na nadhani watumishi wananitizama hapa, lakini sio tu nyinyi, lakini wa vitengo vyote vinavyoshirikiana nanyi, kwa mkemia mkuu, watumishi wa bandari, watumishi wa TMDA, wote lazima tuwe na uzalendo na tuweke maslahi ya taifa mbele, ndipo tutakaposhinda vita hii. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, nilipata nafasi ya kupitia ripoti ya kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Waziri Mkuu kuangalia hali ya madawa haya nchini. Katika ripoti hiyo kuna maeneo kadhaa ambayo nataka niagusie, na kwa hapa leo nitagusa nadhani maeneo mawili au matatu. Eneo la kwanza, katika ripoti ile nimeona jitihada kubwa na nimeona kwenye mabanda maonyesho pia. Jitihada kubwa inaelekezwa kwenye kutibu kuliko kukinga. Ninapongeza kazi kubwa inayofanywa na asasi za kiraia kwenye tiba na uratibu wa kuunganisha waraibu na huduma za kliniki. Inafanywa kazi kubwa sana. Lakini kwa kuwa kinga ni bora kuliko tiba, nitoe wito kwa asasi za kiraia kuongeza jitihada kwenye kutoa elimu kwa jamii, hususan kupitia kwenye taasisi zetu za elimu. Kule kwenye vijana wadogo tuwawahi kule, twende tuseme nao huko, tutoe elimu ili vijana wajiepushe na janga hili. Lakini la pili, nimeona kwenye ripoti kwamba kumekuwa na changamoto ya vijana wanaomaliza tiba Na hapa wamesema kurejea tena kwenye uraibu wa dawa za kulevya, na hii ni kwa sababu wakimaliza kutibiwa wanakuwa hawana kazi ya kufanya. Lakini tumemsikia Kamishna Jenerali amesema hatua wanazojipanga nazo, lakini nilipokuwa kwenye mabanda kule niliwauliza wakuu wa taasisi za kiraia na wenyewe wana hatua wanajipanga nazo. Lakini pamoja na hatua hizo, na sisi serikali tunakwenda kujipanga kuona nini cha kufanya kuwasaidia vijana hawa. Lakini nitoe wito pia kwamba Wizara ya Afya, Wizara ya Maendeleo ya Jamii, asasi za kiraia, Wizara ya Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa na wadau wa maendeleo kushirikiana kuhakikisha kwamba vijana hawa wanapata afua zitakazowafanya wasirudie tena, wale wanaopoa wasirudie tena kwenye uraibu ule wa dawa za kulevya, bali wapate shughuli zinazoweza kuwashughulisha na wakafanya uzalishaji na wakajenga ustawi wa maisha yao. Jambo la tatu nililoliona kwenye ripoti, kulikuwa kunazungumzwa kwamba kesi zinazokwenda mahakamani, tumesikia takwimu hapa, nyingine nyingi zinashinda, lakini zipo nyingi pia zinashindwa, na hii ni kwa sababu ya sababu kadhaa, kuanzia usajili wa kesi, labda uwasilishaji wa vidhibiti au sio vidhibiti. Vidhibiti ni vitu vinavyo control. Vidhibiti ni exhibits, zimetafsiriwa Kiswahili vidhibiti, au ushahidi, upelekaji wa ushahidi kule mahakamani kutoka ngazi moja mahakama kwenda ngazi nyingine, au kutoka polisi kwenda mahakamani, na wenyewe unakuwa na mapungufu yake na kupelekea kesi nyingine hizo kuendelea kushindwa. Kwa hiyo hapa nitoe wito kwa taasisi zote zinazohusika kuangalia pia weledi na uadilifu wa watu wetu wanaoshughulika na mambo haya. Ndugu zangu nyote mnafahamu kuwa niliunda tume ya kuboresha mfumo wa haki jinai nchini na natarajia kupokea taarifa yao hivi karibuni. Lakini ni matarajio yangu pia kwamba mapendekezo yatakayotolewa na tume hiyo yatasaidia kufanya mabadiliko kwenye taasisi zetu zinazosimamia haki ya jinai na kutekeleza majukumu yao kwa ufanisi na weledi zaidi. Na kwa maana hiyo tutapata nguvu pia kwenye mapambano dhidi ya madawa ya kulevya. Ndugu wananchi, mbali na juhudi mbalimbali ambazo serikali imefanya au kujipanga kufanya, nataka nisisitize nafasi maalumu ya familia katika jitihada hizi, kwani huko ndiko yanakoanzia matatizo. Wazazi na walezi wanaposhindwa kufuatilia mienendo ya watoto wao na kuchukua hatua kila tunapogundua mabadiliko ya kitabia za watoto wetu, ndipo tunapowapoteza watoto wetu na kusababisha mateso katika familia, jamii na taifa kwa ujumla. Niwakumbushe wazazi wenzangu na walezi wenzangu, tuchukue nafasi zetu katika kuhakikisha watoto wetu wanakwenda kwenye njia iliyonyooka. Tulimuona Innocent hapa, kutoka kwa mama tu kwenda shule, katikati hapo ameweza kuharibika. Kwa wazazi tuwe wepesi sana kufuatilia nyendo za watoto wetu. Zaidi ya hapo, wale tunaowaita watoto wa mitaani, miongoni mwao wana baba na wana mama zao, lakini wanatoroka majumbani kutokana na yanayotokea huko majumbani kwao. Kwa hiyo baadhi yao wanaitwa watoto wa mitaani, lakini ni watoto ambao wazazi wao wapo. Sasa kati ya hawa watoto wa mitaani, wengi wao wanaathirika na balaa hili la madawa ya kulevya. Sasa kundi hili la watoto Linatokana na kutokuwajibika kwa wazazi na walezi wao. Kwa hivyo, hapa nasisitiza kuhusu nafasi ya wazazi na walezi katika kuwalinda watoto dhidi ya dawa za kulevya pamoja na vitendo vingine vyovyote vilivyo kinyume na mila, desturi, maadili na silka zetu za Kitanzania. Sambamba na hili, nataka nitilie nguvu suala la kuimarisha ushirikiano na viongozi wa dini pamoja na viongozi wa kijamii, viongozi wa kimila, machifu, malaigwanani, washiri na viongozi wengine wote, kwa sababu hawa wapo kule chini kwenye jamii na lazima tuwashirikishe kwenye malezi yetu ya watoto wetu ndani ya jamii yetu. Kwa kiasi fulani, jamii zina mila za kuheshimu viongozi hawa. Watu washirikishe na wenyewe tuwape elimu ya kutosha ili waweze kwenda kutusaidia kule jamii iliko, kule kwenye mitaa, kule kwenye makazi ya wananchi, sababu hawa ndio walio karibu zaidi na wananchi, na nafasi yao ni ya kipekee kabisa katika kujenga jamii ya taifa letu na uadilifu wa kutosha. Ndugu zangu, nasisitiza suala la ushirikishwaji mpana katika mapambano haya kwa sababu pamoja na mafanikio tuliyoyapata, tatizo hili bado ni kubwa nchini na familia nyingi zimeguswa kwa namna moja au nyingine bila kuangalia hadhi za familia hizo. Wakati tunaangalia mchezo wa Innocent hapa, kwa nanong'ona na waziri, ofisi ya waziri mkuu, Waziri Jenista, namwambia lililotokea kwenye familia yangu na yeye ananiambia lililoko ndani ya familia yake. Sasa tukisema kila mtu asimame aseme kwenye familia kuna nini, familia nyingi zimeathirika bila kujali hadhi za familia hizo. Ukisoma maandiko mengine unaambiwa watoto wa kimasikini ndio wengi wanaingia huko, lakini hata watoto wa kitajiri, hata watoto ambao kwao kuzuri wanaingia kwenye janga hili. Tofauti ni kwamba mtoto ambaye kwao kuzuri atanusuriwa haraka haraka, atapelekwa huko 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 na huko, atanusuriwa haraka haraka. Mtoto wa kimasikini atapita azunguke barabarani kama wale tuliowaona wanamuita Inonjo. Kwa hiyo tofauti iko hapo, lakini hili janga ni kubwa na halichagui familia ya kuingia. Wote wazazi na walezi tuwe makini, tusimamie vijana wetu ili wasiingie kwenye janga hili. Na uzuri au bahati mbaya ya janga hili tena, halichagui jinsia. Nilipokuwa kwenye mabanda kule nilikuwa naangalia takwimu za walioathirika, nikaona kuna ramani moja, grafu moja imechorwa, waathirika wanaopata matibabu sasa hivi ni nusu kwa nusu, vijana wa kiume na vijana wa kike. Kwa hiyo halichagui jinsia, lakini ndani ya janga hili unyanyasaji wa kijinsia umo, kwa sababu wanapokwenda huko kwenye matibabu kwenda kumeza au kunywa hiyo methadone, wanakwenda watoto wa kiume kwanza wamalize, alafu ndio watoto wa kike wafuate. Hawawezi kuchanganyika kwenye line, kwenye mstari, lakini wakati wa kutumia wanakaa wote kikundi kimoja. Sasa na hili nalo twende tukalitizame kwa vizuri. Kuna msemo wa Kiswahili au Waswahili wanasema, kichaa huchekesha akiwa si ndugu yako. Akipita kichaa anafanya vituko utacheka kwa sababu si ndugu yako, lakini akiwa ndugu yako roho na moyo unakuuma, hutacheka. Sasa sisi Tanzania tumeacha kuchekana kwa sababu balaa hili limekumba kila watu, kila jamii bila kubagua. Hakuna jamii moja inayoweza kuwacheka jamii wenziwe. Labda sisi wa Makunduchi tuwacheke Wachaga, watoto wao wameharibika. Hakuna. Haichagui Makunduchi, haichagui Mchaga, haichagui Makonde. Wote watoto wetu wako humo. Kwa hiyo tumeacha kucheka vichaa kwa sababu watoto wetu wote sasa wako humo kwenye hilo janga. Kwa hiyo mimi nisisitize tu kwamba Hili ni la kila mtu. Nguvu ya kila mtu, mchango wa kila mtu unahitajika katika kuhakikisha tunatengeneza jamii iliyo sawa na taifa la Tanzania lililo sawa au lililo soba kwa maneno mengine. Na wale wanaoathirika tuhakikishe wanapata huduma, tunawatibu na wanarudi kuwa vijana wa kawaida na waendelee na maisha yao ya kawaida. Ndani ya serikali tuna mpango mkubwa tunaoandalia vijana, tunaita kuwajengea vijana kesho iliyo njema au building a better tomorrow. Kwenye mpango huu tunajiandaa kuwaweka vijana kwenye sekta mbalimbali za uzalishaji ikiwemo kilimo, na tunaposema kilimo ni kilimo chenyewe cha mazao, ufugaji, uvuvi, lakini hata mambo ya kufuga na kurina asali, tunaingia kwenye kilimo. Tunawatayarisha vijana waingie kwenye mambo ya biashara mbalimbali. Tunawatayarisha vijana wawe na elimu ya amali na elimu ya ufundi ili waweze kujiajiri na waweze kuajiriwa. Na ndio maana mnatusikia tunajenga kwa wingi sana hizi vyuo vya VETA, lakini na vile vyuo vya maendeleo ya jamii tumevifufua kwa nguvu, na watoto wetu wako huko wanasoma, wengine walipita hapa kwenye maandamano. Na sikuwashukuru watoto wetu wa maandamano, na washukuruni sana sana vijana mliopita na maandamano. Kwa tunajitayarisha kuijenga kesho ya kijana wetu wa Tanzania, lakini pia kuwalinda kisheria. Lakini juhudi ya serikali peke yake, wanangu vijana wa Tanzania, juhudi ya serikali peke yetu haitoshi. Mlinzi mkubwa wa wewe mwenyewe, mlinzi mkubwa wa nafsi yako ni wewe mwenyewe. Mlinzi mkubwa wa maendeleo yako, wa kesho yako bora ni wewe mwenyewe. Serikali tunaweza kutayarisha kila kitu, lakini vijana wote wakiwa kina Ino na wenziwe, hatutapata watu wa kutumia tunayoyatayarisha. Niwaombe sana vijana, jilindeni. Si yote yaliyoko duniani ya kuigwa. Igeni mazuri, mabaya yaacheni. Jilindeni, na serikali inawatayarishia mazingira ya kuwalinda. Pamoja na wito nilioutoa wa wazazi wenzangu kusaidia kulinda vijana wetu, lakini kubwa, jilindeni wenyewe. Wito wangu ni kwa vikundi vya sanaa, wakina Diamond, wakina Mpoto, wakina Dogo Janja, kina Harmonize na wengine wote, kina Toti, mpaka bendi zetu zilizoko Tanzania. Tuungeni nguvu katika kutoa elimu kwa vijana wetu. Vijana hawa nilikuwa namsikiliza Diamond anawaimbisha, wanajua wimbo wote wote. Kana namwambia Jenista na waziri mkuu, waulizeni wale watoto mambo ya kitaifa, hawajui, hawatajibu. Lakini Diamond anaanza ehe, ilikuwa, wanamalizia la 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 la. Sasa hayo ndiyo yanayowavuta. Kwa hiyo tutumie vikundi vya sanaa kuvuta vijana wetu hawa. Tusiwaimbie tu yale tunayoimba sasa hivi, tuwaimbie na haya mengine ya kuwafunza kwenye maadili mema, ili tutengeneze taifa letu la leo na la kesho. Nilisema nimefurahishwa na kauli mbiu inayosema zingatia utu. Sasa kule kwenye kuboresha kinga na nini, inatuelekeza huko huko kwenye kuwajengea watoto wetu mazingira ya kesho, lakini kubwa ni kuzingatia utu wa vijana hawa. Lakini mzingatiaji mkubwa wa utu wako ni wewe mwenyewe kwanza, nafsi yako, utu wako, maendeleo yako, alafu ndio mengine yafuatie. Ndugu zangu, uchunguzi unaonesha kwamba ipo baadhi ya mikoa ilipata umaarufu kwa kilimo haramu cha bangi, na Arusha wamejisema wenyewe hapa, mkuu wa mkoa akajisema mwenyewe, na kwamba hili dude la Arusha ni organic na ni kali mno. Lakini mikoa mingine, na naona wakuu wa mikoa wako hapa, Mara wamo kwenye hili, Manyara, Morogoro, Iringa, Ruvuma, Tanga na Kilimanjaro. Wote mmeathirika na balaa hili kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo naomba muende mkaweke nguvu katika kulinda vijana wetu na balaa hili. Kamati zenu za ulinzi na usalama, lakini maafisa maendeleo wa jamii, maafisa ustawi wa jamii waende wakapewe kazi kuingia huko, washirikiane na taasisi za kiraia kwenda kuhakikisha mnaweka mipango mizuri ya kulinda vijana wetu huko. Nilikuwa nanong'ona na Waziri Mkuu wazo la kwamba zile fedha tulizozisitisha za halmashauri, ile 10%, mmewasikia hapa wanalalamika kwamba tukisha kupoa hatuna cha kufanya. Sasa ile 10% Waziri Mkuu atakaa na TAMISEMI na wengine wanaohusika kuzielekeza halmashauri kuja na mpango mzuri, kama ni kupitia benki au vyovyote, lakini vijana hawa waunganishwe na halmashauri wafikie ile 10%, hasa ile 4% ya vijana kama ni wanaume, na kama ni wanawake 4% ya wanawake, waende wakapate, wajue kile wanachokwenda kukifanya. Na hiyo ni pamoja na jitihada za serikali za kuwasomesha, ikiwezekana kuwapatia vifaa na kuwapatia mtaji wa kwenda kufanya kazi zao. Naomba wakuu wa mikoa, Waziri Mkuu lisimamie hilo pamoja na TAMISEMI, mweze mkalipange vizuri. Mwenyekiti wa Kisimiri, nilikusikia wanasema kule hatuna barabara, na pengine ndio imewafanya viongozi wasiende huko kuona bangi inalimwa, lakini hakuna maji. Anasema hata yale maji ya kwa kinywa pia hakuna, yani maji ya kunywa hayo, maji safi na salama ya kunywa hakuna. Lakini anasema tupewe pia mazao mbadala tulime, tufanye hivyo. Sasa nilikuwa najiuliza chanzo cha huko Kisimiri juu au Kisimiri kwa ujumla kupata uthubutu wa kuwa na mashamba makubwa yale ya lile zao, wakati kule kuna madiwani, kuna watendaji wa vijiji, sio wa mitaa, kuna viongozi wako huko. Mwananchi alithubutuje kuweza kuwa na mashamba makubwa yale kama hawakuona viongozi wenyewe wameanza na wenyewe wakafuata? Lakini mpaka limo kwenda kuona mashamba na kuyafyeka, tujiulize yalishavunwa mara ngapi na yale mavuno yamekwenda wapi? Aidha yamekwenda kwa vijana wetu au yamekwenda nchi jirani kwenye mauzo na kutengeneza pesa. Na washukuru kwamba sasa mmesema mmepata elimu ya kutosha, mmeelewa, viongozi mmeelewa, na niwaombe sana, simameni na hicho kilimo mkiache kabisa. Serikali kama ni barabara, tutakuja kutoboa barabara huko. Swala la maji, serikali ndio kazi yetu. Tumeshafanya coverage ya maji Tanzania nzima zaidi ya 80%. Sasa Kisimiri tutafika huko, tutaleta maji. Na swala la mazao mbadala, Wizara ya Kilimo itakuja kuwaelimisha na kuwaongoza nini kilimwe huko ambacho kitawarudishia fedha, pengine si sawa na mliokuwa mkiipata kwenye lile jani, lakini inayofanana na bei ya lile jani. Kwa ndugu zangu wa Kisimiri, niwapongeze kwa kuamka na kuwa na mwamko mpya kwamba sasa mtaacha kulima lile jani. Lakini ombi langu kwenu, mlindane. Viongozi walindeni wenzenu, na nyinyi msioneshe njia kwenye hili jambo. Tunaharibikiwa sana. Unapita njiani unakuta vijana wadogo wanajigeuza traffic, wanaongoza gari, yuko katikati ya barabara, hana habari kwamba yale magari yatamgonga au nini, lakini yeye ndo bwana traffic, anaongoza mabarabara. Mwingine kabeba mzigo hauelekei, mwingine sijui kafanyaje. Haipendezi kabisa. Tunatengeneza taifa silo, haipendezi kabisa. Tunatengeneza taifa dhaifu. Kwa hiyo niwaombe sana ndugu zangu, simamieni kilimo chenye maana na hili jani liacheni. Ndugu wananchi, natambua kwamba mamlaka Imekuwa na changamoto mbalimbali za kiutendaji. Nataka niwahakikishie kwamba serikali inazifanyia kazi changamoto zinazokabili mamlaka hii ili kuwajengea mazingira mazuri, wezeshi na salama. Katika risala ya kamishna mkuu amesema kwamba wana tatizo la mapungufu ya fedha, watumishi na vitendea kazi, lakini pia uhaba wa ofisi za kanda kuzunguka Tanzania. Sasa niseme tu kwamba serikali inaendelea kuitengea bajeti ya kutosha mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya na kuipatia rasilimali watu inayostahiki. Tayari katika mwaka huu wa fedha 2023 na 24 serikali imetenga jumla ya shilingi bilioni 24 milioni 400 na kitu juu, sawa na ongezeko la asilimia 104 ya bajeti iliyotolewa mwaka jana tu wa fedha ambayo ilikuwa ni shilingi bilioni 11.97. Sasa wanakwenda mpaka 24.41. Hii ni kuonesha kwamba serikali inatoa umuhimu wa kutosha kwenye mamlaka hii na kuwawezesha wapambane na waondoshe balaa hili la dawa za kulevya. Na serikali itakwenda kuchukua hatua zaidi ili kuwapa nguvu waweze kufanya kazi kwa haraka zaidi na tupige hatua nzuri zaidi. Waheshimiwa viongozi na ndugu washiriki, wakati nikiendelea kuhitimisha, nitumie fursa hii kutoa pongezi na shukrani kwa taasisi na mamlaka zote zinazoshirikiana na mamlaka yetu ya kupambana na dawa za kulevya, ambao ni Jeshi la Polisi, Ofisi ya Taifa ya Mashtaka, Ofisi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali pamoja na mahakama zetu, na kupongezeni sana. Napongeza pia Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba pamoja na Maabara ya Mkemia Mkuu wa Serikali kwa ushirikiano mkubwa mnaotoa kwa mamlaka yetu. Lakini nataka pia mshirikiane kwa karibu na Tume ya Ushindani FCC wanaojihusisha pia na udhibiti wa bidhaa bandia nchini, kwa sababu tumepata taarifa pia kwamba kuna bidhaa zinaingizwa nchini lakini zinachanganywa na mambo haya. Na nimeona pale kwenye banda la mamlaka wamenionyesha, wanasema mtu anaweza kuja na unga, lakini ule unga usiwe unga tu, unga wa kawaida, ukawa umechanganywa na mambo mengine. Lakini pia kuna bidhaa sasa hivi zinazochanganywa na maunga haya maheroin na makokaini ambayo ni sumu. Kwa mfano, sasa hivi kuna mtindo wanapasua exhaust za magari zile, yale yanayotoa moshi, ndani yake kule kuna unga fulani unaosababisha control ya ule moshi. Sasa ule unga unatolewa kwenye magereji yetu huko, unatolewa unakwenda kuchanganywa na haya maunga vijana wetu wanaotumia. Lakini ule unga unaotoka kwenye exhaust ni sumu kubwa. Sasa ukichanganywa na unga huu wanaotumia, wakijidunga, ndio maana unasikia au wateja wanaanguka wanakufa, wanaanguka wanakufa kwa sababu ya sumu ile wanayojidunga. Sasa hili sijui la mamlaka ipi hasa, lakini niombe mamlaka zote za serikali zinazohusika kwenda kuliangalia hilo. Lakini waombe na wenye gereji pia walitazame hili, magari wanayopelekewa, mafundi wao au vijana waliopo karibu wanapasua, wanatoa huo unga, wanakwenda kuua wenzao. Niombe sana sana wenye magereji, hili liangalieni, lifanyiwe kazi. Vile vile nichukue nafasi hii kutambua ushirikiano na mchango mkubwa wa wadau wetu wa maendeleo kwenye eneo la udhibiti wa dawa za kulevya. Baadhi yao ni Ofisi ya Umoja wa Mataifa ya Kudhibiti Dawa za Kulevya na Uhalifu, yani ni UNODC, lakini kuna taasisi inaitwa DEA, Drug Enforcement Agency, kuna International Narcotic and Law Enforcement Affairs, INL, Department of Defense, DOD, Mfuko wa Dunia unaoshughulika na magonjwa ya malaria, ukimwi na kifua kikuu, Global Fund, mfuko wa Rais wa Marekani, PEPFAR, kituo cha kudhibiti magonjwa cha Marekani, CDC, Henry Johnson Foundation Medical Research International, pamoja na Management and Development for Health, yani MDH, pamoja na taasisi nyingine zote zinazotusaidia katika janga hili. Niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kushirikiana nanyi katika kupambana na janga hili sugu. Waheshimiwa viongozi, ndugu wananchi, na sasa nihitimishe kwa kutoa rai kwa maafisa wa mamlaka yetu kuzingatia weledi na uadilifu katika utekelezaji wa majukumu yenu. Sitapenda kusikia mtu anabambikizwa kesi kwa sababu tu ya chuki au maslahi binafsi ya mtu fulani. Nendeni katendeni haki, msitumike. Kumbukeni kwamba mnalinda ndugu zenu. Aliyefanya kosa semeni kafanya kosa na chukueni hatua zinazostahiki. Ndivyo mtakavyoweza kulinda ndugu zenu. Na kamwe msitumike kukomoa au kulipa visasi kwa watu, kwa maugomvi ya watu. Unakuja kushawishiwa, unao kidogo, ndio upo, naenda kuchukua, mmwekea, alafu naenda kumuita polisi, nyumba ile kuna dawa, pale kuna dawa, kumbe mlitumika kwenda kuziweka. Naomba sana msitumike, nendeni katendeni haki. Baada ya kusema hayo, sasa nitamke rasmi kwamba hivi tunafunga, tunafungua, tunafunga maadhimisho haya. Kwa nitamke rasmi kwamba maadhimisho ya kitaifa ya siku ya kupiga vita dawa za kulevya duniani sasa yamehitimishwa rasmi.
Makofi mengi sana, makofi mengi na vigelegele.
Asanteni sana kwa kunisikiliza. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Alafu wanasema zingatia utu.
Huduma za kinga.
Haya, twendeni tukatoe huduma za kinga na tiba. Asanteni sana.
Asante Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima naomba.